ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
Huwezi kufunga. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين Muhammad وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Mzee wangu, mwanzo napendelea utulie inshallah, kwa utulivu, kisha inshallah ili jambo nitalitatua. Hii shubha ambayo iko sana kwa Jamaat Tabligh, mara nyingi tukiwalingania wasema mimi nilikuwa siswali kisha nikaanza kuswali. Pengine labda niulize swali, sisi ambao si Jamaatu Tabligh na tuswali swala zote tulijuaje kuswali? Sisi ambao si Jamaatu Tabligh na alhamdulillah tuswali swala tano, je, ni kuwa tulivutwa na watu wa tabligh ndio tuswali, ama tulijuaje hii swala yafaa kuswaliwa swala tano tukaswali? Si sawa kufunga hidaya katika da'wa moja, kuwa hii ndiyo da'wa, hii ndiyo yafanya watu waswali, hii ndiyo, si kweli. Sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa mfuasi Muhammad Ilyas mpaka masahaba wote kuwa walikuwa waswali, hawakosi swala, katika kheri wako mbele. Kwa hivyo hatuwezi kufunga kwa kuwa mtu fulani alikuwa haswali akawafuata Jamaat Tabligh akaswali. Hata mashia pia wako wanaosema hivyo, kuwa mimi nilikuwa siswali, niliposhikamana na mashia nikawa na swali. Mimi nilikuwa siswali, nilipofuatana na masufi nikawa na swali. Kwa hakuna jambo la kufunga hidaya katika kundi fulani, bali hidaya inayotoka ni kwa nani? Kwa Allah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna Allaha la yansuru hadha ad-din birrajuli al-fajir. Allah subhanahu wa ta'ala aweza kuinusuru hii dini kupitia hata na mtu mwovu. Aweza kuwa yule mtu ni mwovu, Allah akapitisha hidaya kupitia kwa yule mtu. Si dalili ya kuonyesha kuwa yule mtu yuko katika nini? Yuko katika haki. Kwa hivyo usifunge kuwa watu wa tabligh wamejenga misikiti. Mfano huu msikiti ambao tuko ndani yake si watu wa tabligh waliojenga, sio kuwa walikuwa watu wa tabligh ndio wakajenga msikiti. Na dai hilo hilo unalolisema, mashia pia wajenga misikiti. Kwa hiyo watasema pia sisi kwa sababu mashia tumejenga misikiti. Kwa haya mambo ya kheri haya huwa hayafungwi na kundi fulani, kokote waweza kuyapata. Ni mtu kusema kuwa alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeniongoza. Kweli yaweza kuwa sababu ni watu fulani, lakini si dalili ya kuwa wale watu katika nini, katika haki. Sio dalili, kwa sababu kuonyesha kuwa si dalili, wako watu wengi waswali swala tano na si Jamaatu Tabligh, ama watakuwa ile swala tano wamezitoa wapi? Wako watu wengi ambao sisi watoto wetu wasoma dini, tumewatoa kwenye mashule wakahifadhi Qur'an, na pia wasoma hizo shule. Kwa mfano kama majumbani tuwasomesha, mfano tukawahifadhisha Qur'an, tukawasomesha dini yao, lakini si Jamaatu Tabligh. Na wafanye hivyo hivyo unavyosema watoto wako wafanya. Nafikiri wanielewa mzee wangu, eh? Yaani ukiangalia ni kuwa Allah ndiye aliyekupa hidayah. Sasa Allah akajalia kwa njia zake yeye ile hidayah kukufikia. Pengine kwa sababu wakati ule hakuna watu wengine isipokuwa wale, Allah subhanahu wa ta'ala akakujalia kheri kupitia wale watu, lakini haijamaanisha kuwa khalas basi wale watu wako katika nini, wako katika haki. Masala ya kuwa katika haki ni mengine na masala ya hidayah ni mengine. Kwa tusifunge hidayah tukasema kuwa mimi nilikuwa siswali nikaswali kwa sababu ya Jamaat Tabligh, mimi nilikuwa sitoi sadaka sasa natoa sadaka kwa sababu ya Jamaat Tabligh. La, pia wako wanaotoa sadaka, wako wanaoswali, wako wanaofunga sunna kila, wako wanaojua. Yani ukisema kuwa dua ya kuingia msikitini na kutoka, kila mmoja katika sisi tuliokuja hapa, kwa mfano, sina shaka alivyoingia msikitini anaomba dua, akitoka anaomba dua, wala si katika Jamaat Tabligh. Kwa hili jambo lisifungwe kuwa ni kwa watu fulani peke yake, mpaka uwe vile ndio utajua. Na mimi nitazungumza vitu kuhusu kwa kutumia experience nilikuwa nayo. Siku moja nilikuwa katika msikiti fulani nimekaa, nikaja kulinganiwa na yule mtu hanijui, alhamdulillah nijui, na mimi nikajifanya sijui chochote.
Akaja akanifuata akanilingania kuhusu kutoka, na mimi namsikiliza tu mwanzo mpaka mwisho, kimya, nitaka kusikia atasema nini. Akanilingania, kisha katika maneno aliyoniambia akaniambia, angalia, kumetoka kundi likaenda Saudia, sababu anaona shakli yangu navaa kanzu fupi nini na ndevu, labda mtu yajua mambo Saudia. Wakaenda kule kwenye jamia, unajua jamia? Naambia nini nini jamia, university. Okay, university eh. Wale mashekhe madukturu wale asema, wakaambiwa watoke na kundi. Wallahi hivi hivi anaeleza story. Kisha sema walipokuja kwenye kundi wakaambiwa, sasa nyinyi hamtopewa mashekhe wakubwa, mtapewa mtoto mdogo kabisa, sio nifahamu. Kwa hiyo akachaguliwa mtoto mdogo katika wale wote waliotoka khuruji, akaambiwa waongoze, wewe ndio utakuwa amiri wa nani? Wa dakatira wa jamia ya Saudia. Asema yule kijana akaenda na wao, walipofika msikitini akamwambia, subirini hapa, kuna dua hapa yasomwa, ukitaka kuingia msikitini ingieni na mguu wa kulia. Salala, yani tuwadharau wasomi kiasi cha kuwa hawajui hata dua ya kuingia msikitini na kuwa kuingia madakatira wa jamia hao. Basi wakiingia ndani, kisha kadha kisha kadha, kisha naambia mwisho akasema, walivyotoka hapo wakasema kweli sisi ilikuwa hatujasoma kitu. Wajua maana ya maneno? Maana ya maneno ni kudharau ilmu, na kuwa hata ukasoma vipi, maadamu wewe huko na jamaatu tabligh ya mambo huwezi kuyajua, na si kweli. Na sisi tuambizana hapa kwa sababu tuwapenda watu, wallahi alazim, tuwatakia watu kheri. Maadamu hii jamaa ina makosa kama haya, hukukatazwa wewe kufanya kheri. Hata usipokuwa na jamaa tabligh, ukiingia msikitini utasoma dua, ukitoka utasoma, kuswali utaswali. Na ikiwa Allah kujalia hidayah kupitia kwao, alhamdulillah, sasa hivi ushaijua haki, ifuate ile haki, na hili ndiyo muhimu. Na ukumbuke maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yansuru hadha ad-din birrajuli al-fajir. Allah aweza kuinusuru hii dini kupitia na mtu ambaye ni muovu, na akapitisha. Tukubali tukatae, katika hii kanda ya East Africa ni nani watu wa kwanza kulingania watu katika Uislamu? Si masufia? Yani tuseme ukweli, yani ni ukweli. Si jamaa kutoka Hadramaut, kutoka Oman, kutoka kweli walikuwa masalafi wale kikweli, yani tuseme hawakuwa hivyo, lakini si Uislamu ulienea. Sasa haiwezi kuwa hoja leo kuwa makhurafi katika haki kwa sababu wao ndio wamekuwa sababu ya kueneza Uislamu. Sijui mwanielewa. Batil ni batil, lakini Allah subhanahu wa ta'ala aweza kupitisha ile kheri kupitia kwa mtu kama yule kwa hikma zake anazojua. Leo Indonesia 99% kama sikukosea ni Waislamu. Nani walikuwa wanafanya da'wa? Ni wafanyi biashara wa Hadramaut ambao walikuwa ni khurafiyun, waenda mpaka kule kufanya da'wa. Sasa utawasikia masufi wakisema sisi ndio sababu. Ni kweli, lakini ndio haki mko nayo nyinyi? Si kipimo hicho. Mmenifahamu nafikiri? Kama ni swala tano, wako wanaoswali hawajawahi kutoka hata siku moja, na waswali swala tano kwa jamaa, alhamdulillah. Kwa hiyo kule kufunga kuwa ni mpaka uwe mtu fulani ndio utafanya haya, si kweli. Sijui kama mmeeleweka mzee wangu. Alafu haki kidogo yataka tajarrud, yani mtu nafsi yake aifungue, aangalie haki hii hapa. Hata sisi tunaozungumza mbele yenu hapa, si kuwa eti tumfungua macho tu tuijua sunna, wallahi ilikuwa tuijua, lakini Allah akaleta kwa njia zake. Wale waliotuletea hii haki hatukuwakataa, tulivyoona ni haki tukaamini, tukaikubali, na hii kheri alhamdulillah ikaendelea. Kwa hivyo nilikuwa nataka kulizungumzia hili kwa sababu watu wengi wafikiria kuwa kwa vile mimi nimeongoka kupitia watu hawa basi watakuwa ni haki. La, usiifunge haki katika hivyo. Na sisi tunasema kuwa si tablighi pekee, hata Ikhwan Muslimin kuna vijana wamewafuata wakaanza kufunga sunna tena wafuturu pamoja pamoja, wakaanza kuswali swala tano. Haitamaanisha kuwa wale wako katika haki. Na lau kama ingelikuwa haya makundi ni shari moja kwa moja, hakuna mtu angekubali. Lakini kuna haki imechanganyikana changanyikana na batil, wale watu maskini wakaona hii ni haki kwa kule imechanganyikana. Leo watu maulidini waambiwa hapa ndio anaposwaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hapa ndio kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maskini wale wasiojua wakaona hii ni dini wakafuata, sababu hawajui maskini. Kwa hivyo tufungue vifua vyetu, tusikilize makini, tufikirie. Allah subhanahu wa ta'ala asema an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru. Hebu kaa chini makini kisha ufikirie. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa tahadhari kali sana aliposema yale makundi 73 kulluha finnari illa wahida. Masahaba wakamuuliza, akasema ma ana alayhi alyawma wa ashabi, ni vile nilivyo mimi leo na masahaba wangu. Muhammad Ilyas al-Kandahlawi alikuja baada ya karne ngapi ya haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sisi turudi kule kwenye asli. Alafu kama nilivyotaja, ukitizama itikadi ya huyo mwanzilishi ni nini, nenda kasome vitabu vyake mwenyewe anavyozungumza. Yale ambayo wazee wetu hapa wayapinga kwa khurafiyuna hapa, ana yoyote na zaidi. Yale ambayo nyinyi mwayapinga hapa, mwasema kuwa haifai kuomba maiti au kuomba kupitia maiti, wao wayafanya. Haifai kuweka makaburi ndani ya misikiti. Yeye amezikwa msikitini na mke wake na jamaa zake, watu kadhaa ndani ya msikiti. Na mimi siku moja mmezungumza hili jambo Masjid Ziwani pale, sijui Abu Ahmad ulikuwepo ama almuhimu, pale Masjid Ziwani nimezungumza mimi nikasema kuwa kule Nidhamuddin, asli ya Jamaat Tabligh India, kuna makaburi ndani ya msikiti yamejengewa, na moja la Muhammad Ilyas, Allah msamehe rahimahullah, ni Muislamu mahma kana. Akaja jamaa mmoja wa tabligh, maanake tulikuwa sisi tukianza kusomesha wallahi hawakai kusikiliza tena, usiku simama tu. Mimi nikikaa hivi naanza kusomesha lusulu thalatha, sisahau, asimama yule amiri kisha ambia watoke, we toka, we toka, usimsikize huyo, hivi hivi, kisha watoka waenda nyuma ya msikiti. Mimi nikazungumza hili swala, mashaallah, kumbe alikuwa yuwasikia. Akatoka kule nyuma, kama hivi msikiti kule nyuma kabisa, lakini ni mkubwa zaidi. Akaruka watu mpaka pale mbele, akaniambia we mrongo, mbele za watu. Mi muongo eh? We muongo, hakuna kaburi limejengwa wala hakuna chochote. Nikanyamaza. Akasema wewe, mpaka kaondoka, kaendelea na darasa. Adhuhuri kuna vijana pale wakaenda kutoa picha za msikiti wa Nidhamuddin, ndani kuna makaburi, wakazibandika msikitini. Nikaja nikazingoa mimi, nikazikunja kunja zile karatasi nikazitupa. Kwani mimi nina wazimu nitaketi hapa nijizungumze kuwa msikiti fulani na kaburi na hauna? Ama wafikiria mimi sikumjibu yule kuwa mimi sina uhakika na hilo jambo? Mimi najua yeye wajua kama ni kweli, lakini kwa sababu pale mahali watu washafahamu ni kosa lile, aona nikikubali nitaonekana mimi niko kwenye makosa. Umefahamu sio? Sina haja ya kumthibitishia yeye, mimi nina hakika na ninayoyasema, wala sina shaka na hayo. Sasa ndugu zetu wa huku jazakumullahu khairan, wakienda msikiti ndani kuna kaburi, kwa mfano hapa katikati, haswali mtu asema pale kuna nini? Kuna kaburi, lakini hajui kuwa asli yao kule wale wanaowafuata haya mambo yako, mbona kule hayakatazwi? Alafu huko huko India tuseme kwa mfano, kulikoanza hii da'wa, hii da'wa ilipoanza, kuna mahurafi wa kuabudu makaburi wengi sana. Mzee Shapi juzi alikuwa kule, yuko wapi? Huyu hapa. Unaona kaburi latiwa nini pale? Nini? Maji ya kunwa. Maiti atiliwa maji ya kunwa anwe. Atiliwa maji mineral water ile ikiwa ubavuni pale na maua na nini. Kwa nini hii dawa haikuanza kule kuwalingania watu kuacha kuabudu makaburi? Sijui mnifahamu. Kwa nini? Utasikia wapewa dalili kuwaangalia yule bwana alitaka kutubia, aliambiwa na yule mwanachuoni aondoke kwenye ardhi yao aende kwenye ardhi ambayo ina watu wema, kisha akaambiwa arudi kule kule alikotoka. Yule alivyokwenda ni hijra ile, yuondoka enda zake kabisa, harudi tena kule alikotoka, akafia njiani. Kile kisa maarufu alichokieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasamehe yule bwana. Lakini nyinyi mwawacha mujtamaa wenu, mwenda nje, mwenda kulingania nini kule wakati hapa kuna muozo, hapa watu wafanya shirki? Mwanzo anza pale kwako uliko, kisha ndio usongee mbele.
Kwa hiyo mwanzo mtu yuanza nyumbani kwao, alinganie, asomeshe. Sasa angalia, ukikaa ukisomesha wewe, wakaa wasomesha, wasema yule shekhe mashallah na bidii wasomesha, lakini mfano wake yeye ni kama mfano wa kisima, mpaka uchote maji pale ndani ndio utayapata, maana kiko pale pale. Sisi mfano wetu ni kama mvua, kile kiwingu chaenda kule uliko. Mwana shubuhati, yani ni mambo ya kiakili akili, lakini kisima kila siku ukichota maji yako. Mvua watu hupata ukame saa nyingine. Kwa hivyo jamani, hebu hili jambo tuliangalie makini. Ni wazee wangu Sheikh Ismail yuko pale nisikiza makini na wengine, hebu hili jambo liangalieni makini sana. Wallahi ni janna au nar, moja katika mawili, imma ni pepo ama ni moto. Kulluha fi nnari illa wahida. Kwa kuwa makini sana. Je, nilivyo mimi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake? Baki pale. Al-amru imma ila aljanna wa imma ila an-nar. Usifanye vile utakavyocheza, usicheze na nini? Na dini yako. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.